Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Leo nina ujumbe ambao nataka wote tushare kwa pamoja ili tuweze kubarikiwa wote kwa pamoja. Unajua linapokuja swala la kubarikiwa, usitake tu baraka upokee wewe peke yako. Tamani na mtu mwingine pia na yeye apate kupokea baraka. Leo nina mambo mawili ambayo yameweza kunisogeza hapa, angalau tupate hiki wote kwa pamoja. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kunisogeza hapa, tarehe 1 2025, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ni tarehe ambayo asilimia ya watu wengi tunasherehekea kupokea mwaka mpya. Sasa kanisa letu limeamua tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 itakuwa ni siku ya kufurahi na makundi mawili ambayo yamesahaulika ndani ya kanisa, wakati kanisa ni wajibu wa kuweza kuyahudumia haya makundi mawili. Ingawa asilimia ya watu wengi wanaenda kusaidia kundi moja, kundi moja wapo wamelisahau. Kundi ambalo linasaidiwa mara nyingi sana ni kundi la watoto yatima, lakini wajane wamewasahau. Wakati wajane wanahitajika na wao wasaidiwe. Tumeona watu wakiposti mitandaoni, tumepeleka vyakula kwa watoto yatima, tumefanyaje kwa watoto yatima, lakini kuna kundi moja ambalo limesahaulika kwa wamama wajane au watu wamama wajane. Kwa hiyo wamesahaulika sana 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 sana. Sasa sisi tunayabeba yote makundi mawili kwa pamoja. Hatuyapi kwamba sijui mwaka huu wajane, mwaka huu yatima. Tunabeba jukumu kwa wakati moja, siku moja, tarehe moja na muda ule ule. Makundi yote yatahudumiwa kwa wakati mmoja. Tutafurahia nao, tutakula, tutakunywa, tutacheza mziki wa Yesu, tutaimba, tutamsifu Mungu kanisani na wamama wajane na watoto yatima. Sasa tunakukaribisha katika hili. Ukitaka kuungana nasi kupata baraka mwaka 2024, wakati tunaupokea tarehe 1, tulifanya hiki hiki kitu na kweli tumeweza kumuona Mungu sana. Usituone leo tunasimama, tunaongea, tunahubiri Injili. Ni kwamba Mungu ametufanyia vitu vikubwa ambavyo pia na sisi tulivifanya, likawa deni kwa Mungu kwamba Mungu tumefanya kitu fulani na sisi tunataka utuinue. Na ndio maana leo natuona tupo hapa tumesimama, tunamtukuza Mungu, tunahubiri Injili kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu anaendelea kutufanyia. Lakini matendo makuu ili uyapate, lazima na wewe ina kulazimu ujitoe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nisi itakuwa ni sura ya 9 kama sijakosea, sura ya 9, wakati wa mtumishi au mama mmoja aliyekuwa anaitwa Dorcas. Baada ya kufa wale wamama wajane ambao Dorcas alikuwa anawashonea nguo, baada ya kufa Dorcas, wale wamama wajane walilia sana, wakaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu Petro, wakamwambia usikawie sana, tunakuomba uwahi sana uje huku. Na baada ya Petro kufika pale, wale wamama wajane wakalia huku wakimuonyesha kanzu zile alizokuwa akiwashonea Dorcas alizokuwa akiwashonea wamama wajane. Kwa hiyo kundi hili pia limesahaulika sana kanisani la wamama wajane, na walio wengi wameshindwa kulilea kundi la wajane, wanalea watoto yatima, wakati wamama wajane pia wanalia. Lakini sio wale wamama wajane wa miyeyusho. Kuna wamama wajane wengine wa miyeyusho, unakuta sawa mume wake ameshakufa na mamiladi, anatembelea magari ya kifahari, huyo sio mama mjane. Wale wamama wajane wa kweli wa kweli, wale ambao maisha yao ya chini bado yani alikuwa anahitaji kusaidiwa na mume wake, lakini mume wake hayupo. Kanisa ndo litabeba hilo jukumu la kuwalea Tunza wamama wajane, na watumishi wengi hawajali hao wamama wajane, wanafanya ya kwao. Hebu acha nikusomee kitabu hiki Mathayo 23 mstari wa 13. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalume wa 23:14, 14, sore 23:14. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Watu tumewasahau wamama wajane. Mara nyingi tumekuwa watu ambao hata ukiingia kwenye nyumba ya mama mjane hauendi na kitu chochote. Baada ya kwenda kumpa moyo, unaenda tena kumfilisi, au unaenda tena kumpunguzia ile bajeti aliyokuwa nayo. Hatukatai kwenda kuwasalimia, twende tukawasalimia, lakini angalau basi uende na kitu cha kumpoza yule mama mjane na kitu cha kumsaidia. Sasa kuna wanafiki fulani, Yesu anasema mnasali masala marefu, mnaenda kula kwenye nyumba za wajane, wakati wa wajane wanahitaji msaada wenu ninyi ambao mpo madhabahuni. Yesu anawaita wanafiki nyie. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimeweza kunisogeza hapa, lakini kuna mahitaji ambayo yanatakiwa yapatikane. Upande wa watoto yatima ni wanafunzi, kwa hiyo tumeenda kwenye kituo cha watoto yatima ambao ni wanafunzi, so watahitaji kalamu, watahitaji madaftari, watahitaji sare na vitu vingine vinavyohusiana na masuala ya shule. Kwa hiyo kama ukihitaji kuambatana nasi katika baraka hizi, hiyo namba unayoiona hapo ni namba ya mchungaji, unaweza ukawasiliana naye kwa mchango wako wowote. Karibu, pesa yeyote inapokelewa, hakuna pesa yeyote mbovu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Bwana hakubagua 1000 sijui 200, sijui 200 Somalia Bwana sijui, zote zinahitajika kwa Bwana. Karibu kwa mchango wako tuweze kujumuika pamoja, uweze kujumuika pamoja nasi katika kazi hii ya kuwalisha yatima. Upande wa kina mama au wa mama wajane wanahitaji nguo, vitenge, sio kanga, vitenge vya gharama. Jiulize wewe unavaa kitenge cha gharama cha 30,000, 40,000. Kwa nini mama mjane unaenda kumpa nguo ya 250? Haifai. Napo pia tuna kazi hiyo ya kuwatunza wamama wajane kwa vitenge vya gharama sana. Karibu, hiyo namba inayopita hapo unaweza ukafanya mawasiliano na mchungaji kupata baraka pia, na wewe unaweza ukajumuika hapo tuweze kuungana wote kwa pamoja. Ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Hilo ndo jambo ambalo limeweza kunileta hapa. Lakini sasa tunapoenda kusherehekea hii mwaka mpya, Benjamin Mahega wa mashabiki zake hajawaacha jinsi walivyo. Yaani nimejipanga rasmi. Benjamin Mahega, tunapoenda kupokea mwaka mpya, basi hebu kaa karibu na chaneli hii hapa ya Benjamin Mahega YouTube. Ni chaneli ambayo itakuwa na vitu vingi vya kukufurahisha. Kitu cha kwanza, tunaachia wimbo mpya mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza, tunaachia wimbo mpya ambao haujawahi kusikika, tofauti na mbinguni na kwa producer wangu na mimi mwenyewe na watu ambao nipo nao karibu ambao wanahakikisha kazi zangu ziko sawa. So hao ni watu ambao wameusikiliza. Ni wimbo ambao una baraka ndani yake, na huu wimbo unahusiana na watoto yatima na wamama wajane. Kwa hiyo hiyo siku tukiwa tunafurahi na watoto yatima, basi watu tuliopo mtandaoni tunafurahi na wimbo wa Benjamin Mahega, tuwatunze wamama wajane na watoto yatima. Wimbo utaachiwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, itakuwa majira kama ya asubuhi hivi.
Tuko majira ya asubuhi hivi, tumeshatoka kwenye mkesha, tunapokea baraka ya wimbo mpya Yatima na Wajane. Wimbo unatoka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nakukaribisha, karibu uweze kutembelea kwenye akaunti yangu hii unayoiona hapa ikipita hapo chini, akaunti ya Benjamin Mahega. Imeandikwa Benjamin Mahega. Ukiingia tu Benjamin Mahega, achana na Mahega TV. Ay, Mahega TV achana nayo. Hiyo kazi yake ni nyingine. Mahega TV ni kazi ya mahubiri. Tunaenda kupokea wimbo sasa mpya unapatikana kwenye Benjamin Mahega. Andika Benjamin Mahega utampata tarehe 1 hiyo. Sasa hivi bado tunaburudika na wimbo ambao unaenda kwa jina la Msamaha, lakini pale katikati baada ya tukio la Kariakoo la Gorofa niliachia tena wimbo mwingine tunapita kwa ajili ya kuomboleza wale wenzetu. Sasa tunaenda kupokea tena chuma kingine kipya, Yatima na Wajane. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Mungu akubariki sana. Karibu tuweze kuungana wote kwa pamoja, tuweze kuwalisha watoto yatima pamoja na wamama wajane, tuweze kuwatunza masuala ya shule na kadhalika. Mungu akubariki sana sana sana. Ukae na mwaka mwema, mwaka wa matumaini, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa viwango vingine. Amen.